Muda wa yoyoma kwa juhudi za kidiplomasia huku mazungumzo ya Niger yakikwama. Urusi yadungua droni mbili za Ukraine karibu na mji mkuu Moscow. Na Uingereza yatangaza makubaliano na Uturuki ya kupambana na uhamiaji haramu. Habari kamili. Moscow. Urusi imesema imezidungua leo ndege mbili za Ukraine zisizoruka na rubani karibu na Moscow. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema droni moja iliangushwa karibu na uwanja mkuu wa ndege katika upande wa kusini mwa mji huo na nyingine katika upande wa magharibi. Mashambulizi angani yanayofanywa na ndege zisizoruka na rubani ndani ya Urusi yameongezeka tangu droni ilipoharibiwa karibu na ikulu ya Kremlin mapema Mei. Maeneo ya kiraia ya mji huo mkuu yalipigwa baadaye mwezi Mei na eneo la kibiashara la Moscow likalengwa mara mbili katika siku tatu mapema mwezi huu. Ukraine huwa haitoi kauli yoyote kuhusiana na nani anayehusika na mashambulizi hayo kwenye mipaka ya Urusi, isipokuwa maafisa wameelezea hadharani kuridhishwa nayo. London. Uingereza imetangaza makubaliano na Uturuki ya kuimarisha ushirikiano katika kukabiliana na uhamiaji haramu. Mpango huo unajumuisha kile kinachofahamika kama kituo kipya cha utendaji bora kitakachoanzishwa na jeshi la polisi la Uturuki. London imetangaza mpango huo jana usiku kama sehemu ya jitihada zake za kupunguza uhamiaji haramu nchini Uingereza, ambao ni suala muhimu la kisiasa. Kituo hicho kipya kitakachoungwa mkono na Uingereza kitasaidia kuimarisha utaalamu uliopo kati ya nchi hizo mbili kuhusiana na shughuli zinazolenga kuivunja mitandao ya uhalifu inayojihusisha na usafirishaji haramu wa binadamu. Uingereza pia itapeleka maafisa zaidi nchini Uturuki kukabiliana na magenge ya wahalifu yanayoendesha njia haramu za uhamiaji. Serikali ya Uingereza iko chini ya shinikizo la kuwazuia wahamiaji wanaovuka bahari kinyume cha sheria na kuingia nchini humo.